Naam, waligani mfaji wetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa, muda tarada tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari kem kem kutoka huku na kule, moja kwa moja unakwenda kuzipata kupitia channel yako hii pendwa ya Fety Media. Nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa hapa Fety Media. Yako mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Cha msingi tu ni wewe kuambatana na sisi kwa pamoja mpaka mwisho. Yani kizungumza mpaka mwisho na maanisha sababu kuna watu ambao mnakuja mna view for a minute, after that mnakuwa mna skip skip hapo katikati mpaka kufika mwisho, the end of the time mnakuta mna comment kitu ambacho hakiko kabisa au hatujakizungumzia au kukimaanisha kama wewe ambavyo utakuwa umelichukulia. So make sure unakuwa unatizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niko na mwenzangu ndani na big news siku ya leo namuhusu msanii huyu nguli wa kitambo Pose kwa Pose. Namzungumzia Omari Nyembo. Omari Nyembo?
Yeah.
Yeah, Omari Nyembo, Ommy Dimpoz. Yesterday was his birthday, aliye celebrate na marafiki zake na aliita like birthday fulani hivi black party. Kulikuwa na watu wengi sana, maceleb wengi sana, kina Wema Sepetu, watu kibao ambao walikuwa wameparticipate katika shughuli hiyo ya jana. Lakini kimacho macho hatukubahatika kumwona mtu mzima Diamond Platnumz. Na kuna maswali fulani ambayo alikuwa amehojiwa ndo akatufanya hata sisi pia tukusogezee why alijibu vile, akati ni mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na yeye anakubaliana na swala la Diamond kutaka kuwa mtajiri wa kwanza ulimwenguni. Akajibu kwamba labda anakwambia dunia duniani kitu kama hicho, maana anakwambia Tandale kuna sehemu moja inaitwa Duniani, so yeye akasema maybe kwa Tandale hiyo part inayoitwa Duniani ndio inaweza akawa tajiri wa kwanza huko, lakini kiulimwengu kabisa is very hard kwa yeye kwenda kuwa katika ile top ya watu ambao ni matajiri wakubwa duniani. Unadhani kwa nini Omari Nyembo Ommy Dimpoz amepata kufungua na kuongea kwamba moyoni aamini katika Diamond kuweza kuja kuwa tajiri mkubwa ulimwenguni?
Sijui ni kwa nini lakini hayo ni maoni yake yeye binafsi. Hapo itakiwa muulize ni kwa nini anaongea hivyo, labda angejibu. Lakini mimi nadhani hakuna mtu ambaye anaiona kesho yake wala kesho ya mwenzie. Kwa hiyo hata Diamond naye ameongea ni ndoto zake. Alikuwa na ndoto za kuja kuwa star, amefanikiwa, amekuwa star mkubwa duniani na ana hela kutoka kwenye zero mpaka hero. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Unadhani kwa nini kibongobongo imezidi kuwa ni ngumu, yani kwa sisi kuachieve kufika kwenye mabillboard huko, listi za watu matajiri wenye pesa za kutosha? Kama juzi kati tumepata kumuona Selena Gomez ameingia katika listi ya mabilionea ulimwenguni. Unadhani kwa nini kibongobongo imekuwa ni ngumu? Aidha ni hali ya uchumi wa Kitanzania au pengine ndo masuala yao kidogo sisi tunakuwa hatufocus nayo sana.
Hapo kwanza kibongobongo kwa wasanii, yani mziki wao bado sana. Ndio kwanza sasa hivi mziki unaenda kimataifa, tofauti na hawa wasanii ambao wanazungumzia. Ni wasanii ambao wanafanya mambo makubwa afu toka kitambo. Yeah.
Okay. Lakini pia alipata kuulizwa baada ya urafiki wao kurudi kuwa moto sana, pengine kuna kolabo yoyote ambayo ana to expect kutoka kwao kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Akasema kolabo ziko nyingi sana sana. Lakini vivyo hivyo kwa siku ya jana pia ilikuwa ni uzinduzi wa Alikiba ambao alikuwa anazindua media yake TV moja kwa moja ambayo itatoka kwenye kingamuzi fulani. Tumepata Alikiba pia akauliza maswali mengi sana pia kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na Ommy Dimpoz. Alizungumza sisi na Ommy Dimpoz tuko fine, lakini inavyoonekana hawako sawa. Unadhani kwa nini watu wengi ambao wanakuwa wako karibu sana na Diamond Platnumz kuwa karibu na Alikiba ni ngumu?
Mimi naona hapo sawa kwa sababu nishaona hata juzi kati kuna Kizimkazi walikuwa wote pamoja, wanakaa siti moja.
Ni show ambayo iliwakutanisha mama.
Na wamekaa siti moja yani, walikuwa hata wanabifu kwa sababu ile gari ni refu. Kwa hiyo alikuwa anaweza kukaa kule nyuma, lakini
Maybe was happen kwa sababu no way they don't have to show people kwamba hawako sawa.
mimi nadhani hapo sawa na sidhani kama kuna shida yoyote. Na Alikiba na Ommy Dimpoz ni sio tu marafiki bali ni kama ndugu toka kitambo, yeah. Toka kitambo tunaweza kuona Ommy Dimpoz yupo pande mbili, lakini Alikiba yupo naye mpaka sasa hivi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Lakini nilikuwa nakisubiri. Hebu save hapo ni kitu chako.